Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nitahubiri masomo mawili, lile la Jumapili iliyopita ambalo ni Mwanzo 26:1 hadi 6 na la leo kutoka Warumi mlango wa 10. Na ni kwa sababu Jumapili lisomo hatukulihubiri kwa sababu kulikuwa na mafundisho yale maalum. Na tufungue Mwanzo 26 mstari wa kwanza hadi wa 6. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 26 mstari wa kwanza hadi wa 6. Ninawatangulia kusoma katika jina la Yesu. Ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki. Maana nitakupa wewe uzao wako nchi hizi zote, nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako. Nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wa nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa ya dunia watabarikiwa, kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, akahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Isaka akakaa katika Gerari. Amen. Tuketi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nataka tuangalie baraka. Baraka, tuangalie baraka ya Bwana. Isaka alikuwa na mpango wake, lakini katika ule mpango wake Mungu anamzuia. Mungu anamkataza, anamwambia usishuke Misri, kaa katika nchi. Lakini anamweleza, anamwambia Mungu atakuwa pamoja na Isaka, na anamwambia nitakubariki, maana nitakupa wewe uzao. Baraka ya Bwana ama baraka ya Mungu ni baraka inayozibariki nyumba zetu. Ni baraka ambayo inawabarikia wanadamu. Na ndio maana tunamwona Isaka alifanikiwa, na alifanikiwa kwa baraka iliyojengwa katika Agano la Kale. Hii baraka ya Isaka ni baraka ambayo ilijengwa kuanzia kizazi cha Ibrahimu. Manake anamwambia, alimwahidi Ibrahimu kwamba atambarikia, na Ibrahimu akatii. Na kwa sababu alitii, naye Bwana akamwagia baraka zake. Lakini sisi tumejengwa katika Agano Jipya. Na Agano Jipya ni agano lililo bora zaidi. Ni agano lililojengwa katika sadaka iliyo bora zaidi. Lakini ni agano ambalo limejengwa katika kuhani ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo, aliye kuhani bora zaidi. Na wewe unapotaka ufanikiwe zaidi kwa chochote unachogusa, kwamba ufanikiwe. Unapokwenda mashambani ufanikiwe. Unapofanya biashara ufanikiwe. Unapofanya kazi ya ajira, wakikupa kazi ya ajira katika kampuni ufanikiwe. Naomba ujue mambo haya mawili. Jambo la kwanza, Naomba mtu mwenye wepesi afungue Injili ya Mathayo 25. Usimame usome mstari wa 34 hadi wa 40. Sharti la kwanza ili ubarikiwe linapatikana hapo. Simama kwa wepesi usome.
Mathayo 25 mstari wa 34 inasema, kisha mfalme akawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme uliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hawa ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Amen.
Amen. Hilo ni sharti la kwanza. Sharti la kwanza, tambua kwamba baraka zinatoka kwa Mungu, lakini zinatoka kwa Mungu kwa taratibu ambazo Mungu ameziweka. Naomba utambue kwamba wako wahitaji wanaokutegemea wewe. Kwa Mungu anapokumiminia baraka ukaona una kitu tofauti na mtu mwingine, hebu tazama pande zote. Tazama kaskazini wako wanaokutegemea. Tazama kusini wako watu wanaokutegemea. Tazama mashariki wako watu wanaokutegemea. Tazama magharibi wako watu wanaokutegemea. Kwa sababu hawa watu wanashangaa. Wao walitoa huduma tu. Walitoa huduma tu. Wakakutana na watu wenye njaa, wakawapa chakula. Wakasikia watu wako magerezani, wakaenda kuwatazama. Wakaona watu wako uchi, wakachukua nguo zao, mavazi yao, wakawagawia. Sasa wanamuuliza Bwana kwamba Bwana, ni lini tulipokuona? Bwana, ni lini tulipokuona? Bwana, ni lini tulipokuhudumia? Anawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hawa ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Ingieni katika ufalme wa mbingu. Ingieni katika ufalme wa mbingu. Wapendwa, wakati mwingine kuna watu ambao tumeishi nao, lakini wale watu ambao ni wahitaji waliotuzunguka, wakati mwingine tumewadharau. Tutaona matokeo yake tunapoendelea. Lakini shika hilo, kama unapambana na kazi zako za mashamba, za biashara, za ajira, za mifugo na kazi nyingine zozote, shika hili moja kwamba wako wahitaji wanaokutegemea wewe. Na ndio maana Mungu amekubariki katikati ya walio wengi. Ndio maana Mungu amekupa katikati ya walio wengi, na baraka hizi zinatofautiana. Aliye nacho kikubwa anasaidia kwa ukubwa. Aliye nacho cha wastani anasaidia kwa wastani. Aliye nacho kidogo anapaswa asaidie kwa udogo. Tumeng'ang'ana kuomba baraka, tumeng'ang'ana mara nyingi kuomba baraka, lakini haziji. Kwa nini? Jiulize nafsi yako. Hilo ni la kwanza. La pili, fungua Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza mlango wa 9. Unisomee mstari wa 16 na wa 17. Wakorinto wa kwanza 9, 16 na 17. Sharti la pili ili ubarikiwe.
Maana ijapokuwa naihubiri Injili, sina la kujisifia, Maana nimewekewa sharti tena, ole wangu nisipohubiri Injili. Maana nikitenda kazi hii kwa hiari yangu nina thawabu, ila ikiwa si kwa hiari yangu nimeaminiwa wakili. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Kwamba iko kazi ya Mungu ambayo unapaswa kuitenda na unapaswa uitende pasipo kujihurumia. Kwa Mtume Paulo anatueleza kwamba ijapokuwa nahubiri Injili lakini sina jambo la kujisifia, lakini anasema nimewekewa sharti. Lipo sharti kwamba ni lazima uihubiri Injili. Na anasema ni asipofanya hivyo, anasema ni ole wangu kama sitahubiri Injili. Kwa sababu wakati mwingine labda sisi watumishi na viongozi tunapowaletea washirika kazi ya Mungu, tukaleta kazi ya sadaka za Injili, tukaleta kazi ya sadaka za umoja, wakati mwingine kuna watu ambao wameona kama sisi ni wabaya, ni watu wanaopenda fedha, lakini sivyo. Hizi fedha si za viongozi, hizi fedha si za watumishi, hizi fedha ni kazi ya Mungu. Na ili ubarikiwe, unapaswa uitende kazi hii ya Mungu pasipo kujihurumia. Yaani utoe mpaka usikie kwamba kuna kitu kimepungua katika mapato yako. Utoe usikie kupungukiwa. Wakati mwingine tuna mambo yetu, kweli ni vyema tukayafanya, mambo yetu ya maendeleo, mambo yetu ya kusomesha, mambo yetu mbalimbali, lakini kama la Mungu litakuwa la kwanza, la Mungu litapewa kipaumbele, niaminicho ndivyo Mungu atakavyotubariki. Haya mawili. La tatu, hatari iko wapi? Hatari iko wapi? Soma Marko mlango wa 10. Marko mlango wa 10 mstari wa 29 hadi 31.
Yesu akasema, amini nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara 100 wakati huu nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho, na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hakuna yoyote ambaye ameacha chochote akajitoa kwa ajili ya Injili, akajitoa kwa ajili ya Bwana. Anasema huyu mtu atalipwa mara 100 katika ulimwengu wa sasa. Yaani vile ulivyo navyo vya kidunia, lakini Mungu atakuchongea vya kimbingu. Atakuchongea vya kimbingu vyenye hadhi ya kimbingu. Lakini tahadhari anaotoa, anasema angalieni. Na kweli wako watu ambao wameanza mwendo mzuri, walitumika vizuri, walijitoa vizuri, wakalitumikia kanisa vizuri, wakafika mahali wakaanza manunguniko, wakaacha kutumika. Na hili Yesu anatahadharisha, anasema angalieni, kwa sababu kuna uwezekano sana yule wa kwanza akawa wa mwisho na wa mwisho akawa wa kwanza. Na hili tumeona wakati mwingine kwa wengine, mali ilipoongezeka, mafanikio yalipoongezeka, alipopandishwa cheo kwenye ofisi yake, akawa na madaraka makubwa, Mungu akawa hana maana tena kwake.
Mungu akawa hana maana tena kwake. Kwa tahadhari ninayokupa, hata kama kipindi kitakuwa kama hiki ambacho hatuna mazao ya kutosha katika mashamba, la Mungu fanya. La Mungu fanya, kwa sababu atakupa nguvu ya masika, atakupa mbegu, atakupa nguvu ya kulima na kuandaa shamba, lakini pale atakurudishia mara 100 sawa sawa na neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie tena mambo mengine mawili. Tuangalie mafanikio nje ya Yesu Kristo, na baadaye tutaangalia mafanikio ndani ya Yesu Kristo. Ukisoma ule waraka wa tatu wa Yohana Mtume, anasema mpenzi ufanikiwe, na anasema kadiri ya roho yako ifanikiwavyo. Haya ni maombi ya Mtume Yohana, anaomba kwa ajili ya huyu mzee Gayo na familia yake. Na tujue kwamba wazo la Mungu juu ya maisha yako, yeye wazo la Mungu anataka ufanikiwe, na si katika jambo moja, bali katika mambo yote, na katika kufanikiwa kwako uwe na afya njema ili uyafurahie maisha. Uwe na afya njema ili uyafurahie maisha. Leo tuna mifano mingi iliyo hai, watu ambao wamefanikiwa, lakini anapofanikiwa haruhusiwi kula. Wakati anapofanikiwa akawa na vyombo vya usafiri, haruhusiwi hata kupakia gari, anaambia ile gari likimtingisha atapata shida. Lakini maombi ambayo Yohana anayaomba ni ili unapofanikiwa ufurahie maisha, ufurahie yale mafanikio ulionayo. Lakini haya mafanikio yako, mafanikio nje ya Yesu. Soma Luka 12, Luka 12 mstari wa 15 hadi 21.
Nasema akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo. Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitaiambia, e nafsi yangu, kuna vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitayarishe kwa Mungu. Amen.
Amen. Asijitajirishe kwa Mungu. Huyu bwana alikuwa tajiri, alikuwa na mafanikio. Huyu bwana akawa na mipango, akaongeza ghala zake. Na ukisoma habari hii kwa upande mmoja, au ukatafakari kisayansi, huyu bwana alifanya jambo la maana. Alifanya jambo la maana, maanake ana mazao, anaongeza ghala lake. Lakini kwa maana ya kiroho alikuwa mpumbavu. Nini maana ya upumbavu? Biblia imesema mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Na huyu bwana alikuwa mpumbavu kwa sababu hakumtambua Mungu.
Maana ukisoma ile habari nzima pale, huoni mahali anakomtaja Mungu. Kwa alikuwa mpumbavu kwa sababu hakumtambua Mungu, hakumshukuru Mungu. Kama inavyowezekana hata leo wengine wakapita wanakopita, wakafanikiwa wanavyofanikiwa, lakini katika maisha yao na mafanikio yao Mungu hana nafasi. Kwa hakumshukuru Mungu, hakumtegemea Mungu, alitegemea alivyovuna, alitegemea mafanikio yake. Na ndio maana anaambiwa leo unaondoka ndugu, leo unaondoka. Na hivyo ulivyojikusanyia, ulivyovijengea ghala, vitakuwa vya nani? Mpumbavu ni mtu anayeishi kana kwamba Mungu hayupo. Na huyu bwana ama huyu tajiri, maisha yake yalikatishwa ghafla kwa sababu ya kutojua kitu cha kufanya. Je, wewe unajua kitu cha kufanya? Sifa na tabia ya mafanikio ndani ya Yesu. Mafanikio ndani ya Yesu yanakupa kunyenyekea. Neno linatuambia maana Mungu huwapinga wenye kiburi, bali huwapa wanyenyekevu neema yake. Mungu anawapinga wenye kiburi, lakini anawapa wanyenyekevu neema yake. Kwa unapofanikiwa, lakini mafanikio yako ni ndani ya Yesu, cha kwanza ambacho kitaonekana ni unyenyekevu. Kwa hiyo mtu aliyefanikiwa katika Yesu, kuna kitu cha unyenyekevu ambacho kinaumbika ndani yake, na kile kinaumbwa na Mungu mwenyewe, kinaumbwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu huyu mtu anajua kuwa nilivyo si kwa nguvu zangu, sio kwa jitihada zangu, kwa sababu wako waliofanya jitihada hata kuliko mimi, lakini hawakufanikiwa. Sio kwa akili zangu, kwa sababu wapo wenye akili zaidi za akili ya kuzaliwa na hata akili ya darasani, lakini hawakufanikiwa kama mimi. Anaona ni kwa uwezo wa Bwana, ni kwa neema ya Mungu. Anajua yuko Mungu aliyenipa akili, yuko Mungu aliyenipa uwezo, hivyo ninapaswa kumtumikia, ninapaswa kumtolea, ninapaswa kuwasaidia watu wake, wale wenye maisha duni, wale walio wahitaji, ninapaswa. Mbili, mafanikio ndani ya Yesu hayana majuto. Na hili unapofanikiwa, jitahidi sana usiwe mtu mgomvi. Jitahidi sana usiwe mtu wa kuwadhulumu wanyonge. Maana wako watu ambao wamekuwa na mali, wamekuwa na mafanikio, zikawapa kiburi. Nimesikia hata wengine anatamka, anasema nitakuweka ndani, uozee ndani. Si kwa sababu ana, ni kwa sababu ana kiburi cha mafanikio. Lakini jua hata wewe kama uko juu yake, na wewe kuna alioko juu yako ambaye ni Mungu. Unapohuzunisha wengine, ile huzuni inabadilika kuwa ya kwako. Leo yule mnyonge atahuzunika, lakini baada ya muda mchache ile huzuni itageuka, itakuwa ya kwako. Tunapomaliza tuangalie namba 3, mafanikio ndani ya Yesu yanadumu. Yaani ukiwa na mafanikio ndani ya Yesu, mafanikio yako yatadumu. Utajiri wako utadumu. Soma Kumbukumbu la Torati 8:18 na mwingine afungue Zaburi ya 92. Nitakwambia mstari baadaye. Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 8. Amen.
Bali Utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanyie imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo.
Amen. Anasema utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu, ndiye akupaye nguvu, akupaye nguvu za mwili, akupaye nguvu za kiroho, akupaye nguvu za akili, ni Bwana Mungu. Lakini kubwa zaidi anasema kwamba afanye imara agano. Agano ni kitu kinachodumu. Ndio maana ukiangalia Abrahamu alikuwa na agano na Mungu. Abrahamu alibarikiwa, mwanawe Isaka akabarikiwa, mjukuu wake Yakobo akabarikiwa, kwa sababu ya lile agano ambalo Mungu alifanya na Ibrahimu. Kwa hiyo shika hili jambo, mkumbuke Bwana Mungu wako, mtumikie Bwana Mungu wako, watumikie wale wanaokutegemea na wale wanaokuhitaji. Na mwisho Zaburi ya 92 mstari wa 12 hadi 15. Zaburi 92 mstari wa 12 hadi wa 15.
Nitasoma Zaburi ya 92 mstari wa 12 hadi wa 15 kwa msaada wa Mungu.
Amen.
Mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu. Watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu, watakuwa na ubichi. Watangaze ya kuwa Bwana ni mwenye adili, mwamba wangu, ndani yake hamna udhalimu. Amen.
Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Naomba ujue hili ambalo anasema huyu mwandishi wa Zaburi, kwamba mwenye haki wa Mungu, mchaji wa ibada, anayemtumikia Bwana kwa moyo, anayetumika kwa nguvu zake zote, anasema huyu mtu atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Hii mierezi huwa hainyauki, inakuwa kijani wakati wote. Anasema waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu, watazaa matunda hadi wakati wa uzee. Bwana Yesu asifiwe. Watakuwa na matunda kwenye uzee, hawatateseka. Utakuwa na akiba, utakuwa na mifugo, utakuwa na fedha benki, utakuwa na biashara, hutakuwa ombaomba. Lakini uliweka msingi wakati ule ulipowasaidia wahitaji, uliweka msingi wakati ule ulipotoa sadaka yako kwa Mungu, sadaka yenye uchungu, sadaka inayouma. Ndio anasema kwamba watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu, watakuwa na ubichi, watangaze ya kuwa Bwana ni mwenye adili, mwamba wangu, ndani yake hamna ila. Uwe na uhakika wa hayo mafanikio. Kama leo utafanya agano imara na Mungu, uwe na uhakika hayo mafanikio ya kwako yatadumu. Ndugu, kuna watu ambao wamestawi, wakasifiwa sana, wakawa na kila kitu, lakini mwisho wa siku vikayeyuka. Naomba Mungu kwetu sisi washarika wa Ngare na wanadamu wengine isiwe hivyo. Mungu atusaidie na Mungu alibariki neno lake. Amen.
Hope Livingstone, tumaini.